إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بالكتاب كالشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في النور كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. يقول تعالى في كتاب العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا ونعوذ بك من النار. معاشر الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز ونجا المتقون. Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu na vile vile nikizihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wanamwogopa Allah ndiyo watakaopata kufaulu. Maudhu ambayo tutaishi nayo leo hii maudhu huizungumza nikakaa baada ya muda nikaizungumza, lakini naona kana kwamba nimepata suluhu ya maudhu hii. Maudhu yenyewe ni swala zima la Qur'an. Qur'an, mimi vita vyangu vikubwa ni Qur'an. Kwa nini mpaka kufikia dakika hii wasomi wa Qur'ani ni wachache mno? Na Qur'ani imewekewa watu fulani kwamba hawa ndio wawe wasomi wa Qur'ani, bali Qur'ani ni kitabu ambacho kinahitajika kisomwe na kila anaitwa Muislamu. Kila aitwaye Muislamu anahitajika kuijua Qur'ani. Na Qur'ani ina vigawanyo, kuna kuining'iniza Qur'ani, kuna kuisoma kawaida Qur'ani, kuna kubambanya bambanya katika Qur'ani. Kote ni kuisoma, lakini at least ukiushika ule msahafu uweze kuisoma Qur'ani. Hatukukwambia lazima uining'inize, ujue kuisoma Qur'ani. Kule kuijua peke yake ndicho kitu kinachohitajika katika Uislamu, sababu Muislamu ameteremshiwa Qur'ani ikawa ni ponyo, ameteremshiwa Qur'ani ikawa ni rahma, ameteremshiwa Qur'ani ikawa ni baraka, akateremshiwa Qur'ani ikawa ni hidaya, ni mwongozo, na akateremshiwa Qur'an kuwa ni sheria. Kwa hiyo hana budi kuijua Qur'an kama Muislamu, kwa sababu kama hutoisoma Qur'an unaongozwa na sheria gani? Katiba ambayo iko kwenye serikali ni katiba iliyotungwa ikawekwa kwamba hii ndiyo katiba ambayo inaenda na nchi. Utakapokosea unasomewa kipengele, umekosea sheria ya nchi kipengele fulani, na watu wameziweka akilini. Ama Qur'an Muislamu ni sheria ambayo anatakana awe nayo kichwani. Awe nayo vipi? Ndiyo ushahidi na dalili na mwongozo na sheria inayomuongoza kulingamana na dini yake aliyonayo. Kwa hiyo Qur'an ni mwongozo kwa wanao walio wafuasi wa dini ya Kiislamu, wanaongozwa na Qur'an. Amekatazwa zinaa, imekatazwa kwenye katiba ya Kenya. Zinaa imekatazwa katika Qur'an. Au mtu amekataza zinaa, anaambiwa kwamba zinaa ni haramu. Ehe, ushahidi wa kuonyesha kwamba zinaa ni haramu ni nini? Qur'ani inatuambia zinaa ni haramu. Toka mlangoni pale, ingia kwenye safu. Zinaa inatuambia ni haramu. Kwa hiyo kule kuzini kuwa ni haramu ni moja katika sheria, na umekatazwa na kitabu cha Allah, ndio unafanya nini? Unakatazika. Ukienda kinyume nacho ni dhambi. Kwa hiyo Qur'an ndiyo sheria ya Muislamu, na Muislamu huyu anatakiwa aisome Qur'an, aijue Qur'an, aitambue Qur'an, aweze kuja kuisoma na tafsiri yake Qur'an, ili aweze kuongozwa na kitabu hiki. Anapoenda kinyume na hivi, basi mtu huyu amepata hasara, na ndiyo wengi tunapotea kulingamana na kuwa hatujui Qur'an kuwa ni mwongozo, kuwa ni mambo ambayo yanastahiki tuishi nayo katika majumba yetu. Qur'an tunavyoifahamu sisi, tunahifadhisha watoto wetu wakiwa ni wadogo, miaka 10, miaka 8, miaka 15. Tunasema kwamba mabongo yao ni madogo, hayajakuwa na mambo mengi yanashika. Wewe mwenye umri wa miaka 30 kuendelea mbele unasema kwamba mimi siwezi kuisoma tena Qur'ani maana nishakomaa. Sasa maudhui inakwambia vipi tunaweza kuihifadhi Qur'ani tukiwa na umri wa miaka 30 kuendelea mbele? Ndio maudhui ambayo tuko nayo hapa. Vipi utaweza kuhifadhi Qur'an ukiwa na umri wa miaka 30 kuendelea mbele? Wachana na huyu mtoto mdogo miaka 10, 7, 8, 15 kuja chini, wachana naye. Miaka 20 pia mweke kando. Tunazungumzia sisi mabarobaro, magumbembe ambao twasema kwamba ribitwa rangu mitahifadhi roros, bali ilo bichwa la hifadhi na sifa uliolipa. Umelipa wewe mwenyewe, sijalipa mimi bichwa. Umelipa wewe bichwa kwa sababu limepa ukubwa wa kuwa limejaa nzii, ndio kaiwa bichwa, lakini kikiwa kidogo mkichwa. Kwa hiyo sitozungumzia mabichwa hapa, si vichwa, twazungumzia mabichwa. Kwa hiyo miaka 30, msomi anafasiri hapa akieleza kwamba vipi mtu wa umri wa miaka 30 aweze kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu maswahaba wamehifadhi Qur'ani wakiwa na umri wa miaka 40, wengine zaidi ya miaka 30. Vipi wamehifadhi Qur'ani? Alafu wewe useme kwamba mimi siwezi kuhifadhi Qur'ani. Lakini pia tunasema hivi, hatuwezi kwenda kwenye kuhifadhi, twende kuisoma, kuiangalia, uijua. Hapa pa mahafidhi weka kando, kwa sababu huwezi kuhifadhi kitu ambacho huwezi kukirejelea rejelea. Qur'ani unapotaka kuhifadhi, kwanza ni ujue kuangalia. Ukishaijua kuiangalia, itakuwa wepesi kwako kuihifadhi. Lakini kama hujui kuiangalia, wallahi utapiga kelele kama chizi na hutohifadhi lolote. Kwa sababu gani? Kuangalia kile kitu hukijui, vipi ukihifadhi? Ama hujawahi kukisikia. Na ndio kuna vichwa vya watu vinachukua kulingamana na kusikia kwanza, mpaka mtu asikie kitu kwa akili yake, kisha ndio aweze kukiweka katika memory.
Akishindwa kukiangalia au kukisoma kukifahamu, ni ngumu kukihifadhi. Kwa hiyo hatua ya kwanza, huyu bwana ameziweka hatua nne, lakini mimi naweka hatua ya tano, sababu ni research hii nimeiona na nikaifanya na nikapata majibu kulingamana na mujtama. Research hii imetoa majibu manne, mimi nimeongeza la tano. La tano ni lipi? Lazima mtu asome Qur'ani kuiangalia kwanza. Akimaliza kuisoma kuiangalia, anao uwezo wa kuihifadhi. Lakini kama kusoma kuangalia hajui, hawezi hifadhi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuwe na ghaira na kuisoma Qur'ani, kuijua. Na nadhani kampeni yangu kubwa mnaniona mimi ni mtu kuisoma Qur'ani, kuijua, wala si lazima kuihifadhi. Ijua Qur'ani. Na ndio Waislamu wengi tunafeli, hatujui Qur'ani. Ndani ya nyumba utakuta baba ana mabarobaro 10, mabarobaro wale wote hawajui Qur'ani. Lakini baba yule bidii yake alionayo, akiamka alfajiri, kitu cha kwanza mtoto ni aoge vizuri, avae vizuri, ahakikishe amechukua uniform, kiatu kama hakina kiwi kihakikishe kimewekwa kiwi. Haya, nenda zako shule. Jioni akirudi, kitu cha kwanza anahakikisha uko na homework, afanye homework ndio alale. Asubuhi vile vile, ndani ya wiki nzima. Siku ya madrasa mtoto analala mpaka saa 1 au saa 2 ikizidi, ndio baba anamwamsha mtoto, we leo utaambia chuo ni mino. Ndio yuenda tafuta maamri mtoto huyo kwanza aje anwe chai. Akimaliza, kama ile madrasa ina uniform zaanza kutafutwa, hazijulikani zilipo, na zikitolewa pale kana kamba zimtafunwa na panya, zinkunjana kunjana. Yule mtoto anavishwa zile uniform na juzuu haina hata cover, kwa kitanzo, akikutiwa hata mfukoni kinshikiliwa hivi, yuenda zake chuoni. Huyo mtoto umemjenga nini katika akili yake? Huku chuoni sio lolote wala si lolote, bali huku shule ndio muhimu. Ha, songe mbele. Ha, mbambanya bambanya mbambanya bambanya, mtoto huyo mwanafunzi yuko juzuu, yuko na kile kijuzuu kile cha kaida alif b ndicho anachosoma, wala akirudi jioni mzazi hajui mwanawe ansoma wapi. Yaani masala ya madrasa ndio yamewekwa huko, mzazi hashughuliki, ni yeye na mwalimu wake. Yuko mzazi mmoja siku moja ananiambia, nataka mwanangu mpeleke tahfidhi boarding. Kaambia sawa, acha sisi tuje tu nimfanyie interview ya kumwangalia yuko level gani ya masomo, na muhoji mtoto uko sura gani. Ananiambia sijui mpaka nikaangalie msahafu. Sawa, ulete. Namuuliza mzazi, ehe, huyu mwanayo kwanza nilimuuliza kwa simu, huyo mwanao amfika juzu ya ngapi? Ah, huyo hata sijui yuko juzu ya ngapi, mpaka yeye mwenyewe aje uje umuulize. Mzazi mwanawe ajui yuko juzu ya ngapi, mpaka yeye mwenyewe aje uje umuulize, na yeye ataka kupelekwa tahfidhi boarding. Nikifika pale nikamwita yule mtoto, ehe, uko juzu gani? Niko juzu sijui ya tatu sijui ya nne. Fungua. Akifungua yuko idha shamsu kuwirat, juzu amma idha shamsu kuwirat, yuwataka apelekwe tahfidhi boarding. Namwambia mama, ukumbuke kule ninavyompeleka huyu mtoto kuna interview, kuna watu wamehifadhi juzuu 15, juzuu 10. Nenda mwanzia wapi mimi huyu? Ah, lakini si atakwenda anzia huko huko aendelee. Unkane miaka mingapi nyumbani huyu mtoto ambaye masomo yake akayaanzie boarding? Nyumbani yuwafanya kazi gani? Twajiona kama wazazi twapoteza sisi. Mwanawe amesoma kuanzia nasari mpaka standard 8 au changanya pia form 4, lakini akija akiangaliwa katika level yake ya Qur'ani, mtoto yule hajui lolote katika Qur'ani. Lakini kizungu akizungumza mzazi wasikia mwanangu anabisha chizungu, Mwanangu ana makaratasi yake, yatakana atafute kazi sahihi, yatakana alipo angalie maisha yake. Makaratasi yuko nayo, lakini hakuna baraka ya Qur'an katika kifua chake, hakuna baraka ya Qur'an katika ulimi yake. Atazunguka mara ngapi huyu mwanawe? Alafu uje useme wanangu walipata hasadi hawa, wanangu walipata hasadi, walimaliza mpaka ma university lakini hawapati kazi. Kinywa sicho cha Qur'an, vipi apate kazi mwanayo? Angalia kijana wa Kisomali, nalitaja ile kabila kwa ufahari wala si kwa kuliponda. Upande wa Qur'ani Mwenyezi Mungu amewaongoza kwa asilimia kubwa. Mtoto akiwa standard 1, juzuu zake za Qur'ani amekuhifadhia juzuu 3. Hiyo nimechunguza na nimepata uhakika kabisa. Mtoto yuko standard 1, juzuu zake za Qur'ani ni 3, na nyumbani Qur'ani inasoma, mchezo weka kando. Akimaliza standard 8 amekuhifadhia juzuu 10. Huyo mtoto kitu cha kwanza anaenda tahfidhi, akimaliza ndio anaendelea na second. Mtoto akikuhifadhia juzuu 10, huyo akipelekwa tahfidhi ndani ya miaka 2 ashakamilisha Qur'ani yake pamoja na muraja, anarudi secondary huyo. Na mwanawe yuko standard 8, wewe sasa hivi amehifadhi juzuu ngapi? Kuangalia ana juzuu ngapi? Kwa hiyo mimi kampeni yangu kubwa ni Qur'ani. Kwa nini Muislamu wa ardhi hii, maeneo haya, area hii asijue Qur'ani? Kwa nini? Na asishughulike na Qur'ani? Kwa nini? Na utaona mtu ankuvalia kanzu kubwa na kofia, fungulia msahafu, mwambie hebu tusome hapa. Soma sofa moja, alif lam mim mpaka chini, ulaika ala hudan min rabbihim, ndio wachukue aya 3 tu. Wallahi kuna kazi. Na ni Muislamu amekuvalia kanzu nzuri na kofia na anaingia msikitini na anaswali na swala hiyo na karibu miaka 3, lakini Qur'ani unasoma ipi wakati wa swala wewe? Huu ni msiba mkubwa katika dini yetu, ambayo msiba huu kila siku tutauzungumza mpaka tutakapojirekebisha. Kwa nini mimi na wewe hatukai tukachukua dakika 5 kuisoma Qur'ani? Kwa nini mimi na wewe hatuingii huzuni kwamba hatuijui Qur'an tukakaa tukaisoma Qur'an? Kwa nini mimi na wewe hii Qur'ani isiwe ya Muislamu yoyote, iwe watu walioisoma dini ndio waisome Qur'an? Kwa nini? Na ndio huyu bwana anatuambia unapotaka kuisoma Qur'an lazima upitie vitu vitano. Mimi huyu research imekuja vitu vinne, mimi nimeongeza cha tano. Kitu cha kwanza lazima uijue Qur'ani kuangalia. Ukishindwa kuijua kuisoma Qur'ani kuangalia, hauwezi hifadhi Qur'ani. Na ukishindwa kuhifadhi Qur'ani, ndugu yangu, uko na mtihani, kwa sababu waswali na nini? Kitu gani unachoswali nacho? Na ndio wengi wanakuja wanakwambia, lakini mfumo wenu wa Qur'ani ambao mnasoma ni ule wa kuning'iniza, kukaza sana. Mtu yuwasoma yuwakaza sana. Huyu mtu unayemwona anakaza sana ni mtu ambaye anaifahamu Qur'an. Ni kitu gani kile kinachokazwa? Tunaweka wazi leo. Kwa mfano, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara. Sehemu ya kwanza imebanwa. In ni moja katika sheria za Qur'an. Hauwezi soma Qur'ani innal ladhina kafaru biayatina. Kuna kitu chaitwa shadda. Shadda kazi yake ni kuvuta. Kuna kitu chaitwa madda. Madda kazi yake ni shadda, kazi yake ni kukaza. Kuna kitu chaitwa madda, kazi yake ni kuvuta. Kuna vitu vyaitwa sehemu safi za kusimama, lazima pumzi ibana kiasi itulie. Hizi zote ni sheria za Qur'an, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia anayetaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoshukishwa kutoka mbinguni, na asome qiraa ya Ibn Mas'ud, na asome Qiraa ya Ibn Mas'ud, na ndio Ibn Mas'ud anakuwekea sheria ya Qur'an yote, ghunna kila kitu, na ndipo anapoisoma Qur'an mtu anaifuata sheria ya Qur'an. Innal ladhi, anapokwenda fungua redio au akamsikia qari yoyote katika makari wa Qur'ani, hawezi pita akaiacha ghunna. Umewahi kusikiza redio Qur'ani wewe, ama CD ama msomaji kwenye TV ukamsikia innal ladhina kapita innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum? Ushawahi kumsikia? Kwa nini achunge sheria za Qur'an? Kwa sababu hivi ndivyo Qur'ani ilivyoteremshwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye ataisoma Qur'an kama ilivyoteremshwa pamoja na hukumu zake na sheria zake, siku ya Kiyama atakwenda pandishwa maa safaratil kirami albarara, pamoja na wale malaika watukufu. Ndio unasema wewe akaza sana inya. Ndivyo asli ya Qur'ani inavyotakiwa isomwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuisoma Qur'ani, kuangalia, ujue kuisoma Qur'ani, kuangalia. Kisha kitu cha pili katika vitu vitano anasema qallil min almiqdari. Ukimaliza kuisoma kuiangalia, unataka kuhifadhi mathalan Suratun Nas, anasema qallil min almiqdari, punguza kiwango. Suratun Nas hisabu aya zake takriban 4-5 pale, chukua aya tatu peke yake pamoja na sheria zake, hifadhi leo, malizia kesho. Swali nayo sema qallil min almiqdar, punguza kile kiwango ambacho watu wanahifadhi wakiwa sha wewe kulingamana na umri wa miaka 30. Ndio khutba ya leo kwamba vipi utahifadhi Qur'ani ukiwa na umri zaidi ya miaka 30. Sema kwanza, soma Qur'ani uijue kuangalia, hilo ni jambo la kwanza. Pili, qallil min almiqdari, punguza kiwango, usichukue kiwango kikubwa, chukua aya mbili ama aya tatu peke yake kwa siku, aya mbili ama aya tatu peke yake. Alafu anasema wa akthir min tikrari, kithirisha kuiregelea regelea. Wa akthir min tikrari, kithirisha kuiregelea regelea, ambao tuseme wewe ndani ya mwaka mmoja hifadhi juzu amma tu, ukariri na kuiregelea juzu amma peke yake. Na kama una shaka na hukumu zake, fuate mjuzi wa Qur'an kwamba mimi nataka kuhifadhi juzu amma ndani ya huu mwaka, lakini nina shaka na hizi hukumu za Qur'an, mfate mjuzi ama kaa na redio. Kuna bwana ni kipofu amehifadhi Qur'ani kupitia CD na ni hafidhi kamili, ameingia mashindano ya Muslim Mass Youth Makadara pale ground na amekamilisha msahafu mzima. Kila mwaka alikuwa akiingia na juzu tano. Wallahi bwana, mimi amenishangaza. Kila mwaka alihifadhi juzu tano kupitia redio, sauti ya Sudesi, na ndio sauti anayosoma. Akamaliza mwaka mmoja na juzu tano, akaingia nazo mashindano, akaja akaongeza tena juzu tano mwaka unaofuatia, akaingia nazo mashindano juzu 10. Akaja akaongeza tena juzu tano, akaingia na mashindano juzu 10, na kila mwaka juzu tano huyu bwana. Na wakati wojiwa mimi mwenyewe nilikuwa sio story, nimehadithiwa. Na huyu bwana hivi sasa amekukamilishia Qur'ani miaka 3 iliyopita, anatumia sauti ya Sudesi peke yake, na ndio sauti anayosomea. Akiongeza sauti ya Shurem, zingine ni sauti amezisikia kwa juu, lakini sauti aliyohifadhia ni sauti ya Sudesi, mpaka akakamilisha Qur'ani kamili. Kwa nini? Wa akthir min at-tikrari, kithirisha kuikariri kariri, alikithirisha kukariri. Akawa zile juzu tano anasema ninang'ang'ana nazihifadhi mapema, ninazifanyia muraja.
Anazikariri, akizikariri, akizikariri. Huyu ni kipofu. Mimi na wewe tunaona, na mpaka dakika hii hatujachukua maamuzi. Na Qur'ani ni baraka katika maisha yetu, tunajisahau. Wallahi, isome Qur'ani, usijihifadhi, isome Qur'ani. Ni baraka katika kazi zako, ni baraka katika maisha yako, ni baraka katika riziki zako, ni baraka katika kila unachokifanya katika maisha. Qur'an. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ashatuambia, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, ni rahma kwa waumini, ni baraka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Mtume anaambiwa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, isome tu kuangalia, uangalie maisha yako atakuwaje. Na wajiona una maisha ya dhiki, jiulize mara ya mwisho kusoma Qur'ani lini? Na bwana, mimi nilikwenda mpata Mombasa Masjid Luto, mwaka wangu wa pili kuswalisha tarawih, kampata bwana anasafisha msikiti pale, amehifadhi juzu ngapi? 4. Nikamuuliza, vipi ndugu yangu, mbona una bidii hivi? Anasema mimi nikimaliza usafi saa 3 huwa nishamaliza usafi, nakaa hapa nasoma Qur'an. Wallahi nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, sasa hii niko na juzu 4, sijampata tena, sijui yuko na ngapi sasa. Sema kwa sababu masaa mengi niko hapa msikitini. Huyu bwana msikiti ule uliokuja kupata tatizo la imamu, ukakaa kuna imamu ambaye amechukuliwa ni mwanafunzi wa Mahadi Kisauni. Yule bwana wakati mwingine siku za mitihani anashikika, huyu bwana msafishaji ndiye akawa ndiye imamu, na akitoka kibla kwamba yule bwana ni msafishaji msikiti, utakataa. Ansoma Qur'ani pale pale kibla mpaka wewe mwenyewe wasikia raha, utasema huyu ndiye imamu hapa, kumbe ni msafishaji msikiti. Qur'ani inakupa heshima, inakunyanyua daraja. Qur'ani inakuweka pahala pa juu pindi utaishi nayo, lakini pindi utakapoidharau Qur'ani na wewe utadharauliwa katika maisha yako. Na ndio Mwenyezi Mungu ashatuambia, waman a'rada an dhikri, yoyote atakayeenda kinyume na utajo wangu, kinyume na utajo wangu kuusoma, kinyume na utajo wangu kuufanyia kazi, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, nitampa maisha ya dhiki. Kwa sababu kadri unavyoisoma Qur'ani wewe asubuhi ukaamua kuisoma, basi kuna malaika ambao wamekumiminia baraka na wameenda zao. Na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia inna Qur'ana al-fajri kana mashhuda, na itakuja kutolea ushahidi siku ya Kiyama. Kwa hiyo kadri unavyoisoma kuna malaika wanamimina baraka wanaenda, na kadri unavyoiweka kando au malaika hata wakusongelee. Kuna malaika special kwa mtu anayesoma Qur'ani wanakuja na wanakwambia malaika hawa wana funguo za maisha. Mwenyezi Mungu anakufungulia katika maisha yako. Malaika hawa ni special, wanapokuja wanakuombea dua za ufunguzi katika maisha yako. Wakiondoka tu, Mwenyezi Mungu madamu amekitunza kitabu chako, mtunze katika maisha yako. Wanaenda. Kwa hiyo tunajikosesha kuombewa na malaika wenyewe na kujaliwa baraka katika maisha yetu. Sisi tunasema oh, miji ya Saudia, miji ya wapi imeendelea. Hebu angalia Qur'ani ilivyotukuzwa. Angalia Qur'ani ilivyotukuzwa. Na ndio Allah akawapa maisha ya utajiri. Sisi tumekwenda shuka maisha ya chini kwa sababu fikra zetu zote ni shirki. Ukiuma kichwa kifuduni, ukiuma tumbo gangani, msichana mwanamke akiuma tumbo nyongoo, sijui nini balaa.
Tunakwenda na hali ngumu katika maisha yetu, kwa kuwa sisi wenyewe ndipo tunaingia huko kwenye mambo ambayo si. Hiyo kuikithirisha kuisoma, Allah anakujalia baraka katika maisha yako. Wahafidh ala listimrari, sema na uhifadhi ku istimrar ni kuendelea nayo, tikrar kurudia rudia, istimrar kuendelea nayo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul a'mali ahabbu ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali iliyo bora na inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni ile ambayo ni yenye kufanywa sana au ya kudumu, hata kama ni amali ndogo. Sababu kadri unavyosoma Qur'an, kila herufi ni thawabu. Alif harf, lam harf, mim harf. Soma alif lam mim, kila herufi moja thawabu kumi. Wewe kwa siku unazikariri, kwa kuzikariri ni thawabu ngapi? Kwanza thawabu zako zinazidi, baraka zinazidi, na Mwenyezi Mungu anakufungulia na malaika wanakuombea. Unaondoka ikiwa siku hiyo Allah amekujalia baraka katika maisha. Mimi siku nisipoisoma Qur'an nafahamu kwamba leo sikusoma Qur'an. Niwe na mbio zote, siku nisisome Qur'an, najua leo sikuisoma Qur'an. Na siku nikiisoma Qur'ani nafahamu leo nimeisoma Qur'ani. Sasa hapo pengine utajaza mwenyewe. Sasa hii ni faida na kupa Qur'an. Qur'an wallahi ndiyo baraka ya maisha yetu. Nitarudi tena katika kabila la Wasomali, ninawasifu si wakashifu. Anapoamka asubuhi akifungua biashara yake, kitu cha kwanza anasoma Qur'an. Fungua msahafu wake anasoma Qur'an, hata kama ni juzu moja. Alfajiri ile akimaliza swala alfajiri tu yuko kwenye biashara yake na Qur'ani asome, akimaliza yuafunga msahafu aendelea na biashara zake. Kila siku kwake ni daily service. Unajua kwa nini? Na ndio wafanyabiashara wakubwa ulimwenguni, si Kenya, kwa baraka ya hili. Kwa hiyo wewe kuwa na biashara yako asubuhi, wewe nenda ukakae kwenye biashara yako, soma Qur'an, angalia Allah atakapokufungulia katika maisha. Una ng'ombe zako, nenda kwenye zizi la ng'ombe kasome Qur'an. Una gari lako, kaa ndani ya gari, soma Qur'an. Una shamba lako, nenda shambani, fanya maskani hapo mpaka isoma Qur'an. Uangalie katika lile shamba lako ambavyo Allah atakwenda lijalia na kulibariki. Una wanayo, waambie waisome Qur'an, angalia watakavyopasi katika masomo yao. Lakini mtu anakwambia mwanangu ndutu ashiki kabisa. Haya basi mwambie asome suratul Fatiha saba kama yuwalala, hazijui. Ndipo utakafanyaje? Afungue rizi. Fungue rizi ya shingo ndio utakwenda pasi. Ndivyo twataka. Kwa sababu mtu ni asome kitu kiweze kumsaidia katika maisha yake ambacho ni Qur'an. Leo umekuja mtu hali yake ni wali tabani, bwana wewe nenda ukasome suratul Radi. Na mwenyewe mwalimu mimi natoka kwa chuoni. Si manya mimi. Ndipo ufanyweje ile suratul Radi ifungwa fungwa kwenye kirizi, waambiwa haya ndivyo nkinga hiyo, waifunga na mwenyewe waitakidi kabisa. Kamba suratul Radi kafunga hivi silogwa ngegesi. Yale makaratasi ndugu yangu yamfungwa kwenye shingo yako. Wewe ubwa yesi gani? Na hiyo ngoma yenyewe kitia moto tu ya nguo. Karatasi tu ya kichoma ya nguo yajisaidia na nini? Na ndio tujidanganya, majumba yetu mingi yamefungwa makaratasi humo juu, tukiitakidi kwamba pana kinga pangu mimi. Ukaenda ukifungua ni Ayatul Kursi. Hujui kuisoma ndugu yangu.
Kutokuwa juu kujua kuisoma ndio sitajafunga Ayatul Kursi migambani nyingi, alafu jamani chukua elifu huyo ameenda. Ikija kiangaliwa chini Ayatul Kursi hapa bana, palikuja mwalimu akaja akasoma akapafunga. Hapa pale pamfungiwa bwana. Ukaenda ukaangalia hengo ulichofungiwa kipi, ukifungua ni Ayatul Kursi bwana. Ah, hivi ndivyo ulivyofunga, maana nafungiwa hapa. Na wachawi kweli hawaingii. Alhamdulillah. Jamani, tuisomeni Qur'ani. Tutachezewa na kudanganya na kutapeliwa na kuliwa pesa kila siku. Tuisome Qur'an. Soma Suratul Fatiha ndani ya nyumba yako, ama ile sura ambayo waisoma wewe kila siku na kuendelea na kurotate. Hiyo ni kinga ndani ya hiyo nyumba, hakuna mchawi yote anaweza kusongea. Qur'ani yote sio ati ikusanywe pahali fulani. Soma Qur'ani kwa kuikariri ndani ya hiyo nyumba. Maliza misaafu kila mwezi, maliza baada ya mwezi, maliza miezi 6, maliza. Kwa ufupi, kwa mwaka umemaliza Qur'ani kama mara tatu, hakuna mchawi husogea. Lakini ukija ukiangalia hizi nyumba zetu, sijui ni nani ambaye huwamaliza ana daily service ya mwaka kumaliza Qur'ani mara tatu, nani? Mwaka mzima waisha ndani ya nyumba yako hakuja somo hata juzuu tatu. Ndipo kuja udanganywapo ukafungiwa Ayatul Kursi mbambani, ukasema mwenyewe kinga, na kumbe unavoisoma Qur'ani ndiyo kinga ndani ya nyumba yako na baraka ndani ya maisha yako. Sasa kuiacha Qur'ani ndipo inakuja unadhuriwa wewe, na ndipo kwenda kupewa vitu vya kuzika na vingine vya kujifunga viunoni na vingine vya kutia mwenye mapochi, kwamba yavuta pesa hii kwenye pochi langu. Kikaratasi kikiangaliwa ni alfu be, zingine zimpandia huku, jimu zinlala hivi, dali zinlala hivi, mwenyewe kwamba yavuta pesa katika pochi langu. Tuendeleeni kudanganywa. Mimi nawaambia tudanganyweni, tukibeba tukavyovibeba, tukiitakidi kwamba ndivyo mvuto wa riziki, sijui mvuto wa nini, lakini nakwambia suluhisho, rudi katika Qur'an. Isome Qur'an, yafanye maisha yako ni Qur'an, daily service yako Qur'an, wa ila tutaumia kila siku. Kwa hiyo ni kuweka mikdari kiasi fulani ambayo sio kubwa, kuifanya takrari, kuikariri, alafu kuifanya istimrar, kuendelea nayo, na mwisho ni dawim ala alistighfari, ni kudumu na istighfar. Tumtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa tuliyoyafanya. Unapomuomba msamaha Mwenyezi Mungu anakufanyia usahali katika mambo mengi, ikiwamo kuisoma hiyo Qur'an. Ndio unapotaka kuisoma Qur'an, kuihifadhi ukiwa na umri wa zaidi ya miaka 30, fata mambo matano. Kwanza, ijue Qur'ani kuangalia. Pili, weka mikdari, kiwango fulani, kiasi ambacho hakikutii dhiki. Tatu, fanya tikrar, kariri. Nne, fanya istimrar, ifanye kwamba saa zote inaendelea isikatike. Mwisho, fanya istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani bima fihi wa ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr.